I say, mimi nataka niwaambieni washabiki wa Simba, kama Azam alinifunga mimi bingwa. Unajua Azam anamchukulia mdogo. Mimi bingwa alinifunga, alafu hao ni nani? Wana mchezaji gani wa kumzuia Azam? Wana ukuta gani? Azam mimi bingwa alinipiga goli moja Chamanzi. Wao walimfunga bahati mbaya kule Zanzibar. Azam kajipanga, Azam ana hela, Azam ana feitoto pale kati kuna mtu. Azam kakamata namba 2, wao kwa namba 3, alafu bado wanasema eti sisi tumefungwa na timu ndogo. Wao, hii ni timu imekamilika. Huyu ni tajiri ndio anaonesha timu zote za Tanzania. Huyu ni Azam, acha wasuruhu kwanza. Azam kamsamee. Kakosa magoli 3 Azam. Leo angechukua pointi zake 3. Simba bado inajitafuta, ni bado na atoboi mzunguko wa pili.
Simba kakosa magoli.
Unadhani haya matokeo ya leo ya Simba na Azam yanaweza kukupa wewe ubingwa?
Yanga bingwa. Yaani Yanga bingwa kama miaka 6, 7, 8, 9, 10.
Mbona wapunguza wewe?
Wasubiri, nataka tuongee kisoka. Kikweli Yanga kashajipata, Simba bado anajitafuta. Huyu Ateba ni bado hajawa mshambuliaji. Alikuja na magoli ya bahati mbaya kumfunga Al Hilal. Ila nataka niwaambieni wana Yanga na uongozi wa Yanga pia, kwa nao yafanya Chama na maadui wengi.
Baba uko na shetani.
Nilikuwa naomba uongozi wa Yanga huyu Chama anunue gari kwanza mbali ngili sasa kwa ajili ya kuzuiwa. Apewe na pisto na mabodyguard 30. Anachokifanya Chama sio kitu cha kawaida. Unaona anafunga magoli ya akili, upande wa pili wanaumia. Huu mwaka mzunguko wa pili tarehe 8 ndo bingwa atajulikana kati ya M na W. M imeinama, W imeinuka. Ndo itajulikana bingwa ni nani. Simba kama simpigi goli 3, tarehe 8 ndo uamuzi uko pale.
Tarehe 8 ukifungwa, ukipoteza mchezo, unaweka ahadi gani?
Ni nataka niwaambieni ukweli. Kwa kikosi cha Yanga kilivyo kikubwa, Boka ni mrefu kama mti wa umeme, Djigui Diarra na Dakaradi. Pale round about kwenye kitovu kuna Ucho. Hii ni Yanga bara, Yanga Al Madrid. Simba inapigwa goli 3 tarehe 8, ninaweka hadi. Simba akinifunga tarehe 8, naomba washabiki wa Simba wasiniogope, wachukue simu za tachi 6 waziweke kwenye kinu, wazitwange. Simu za tachi wazitwange kwenye kinu. Alafu hizo simu za tachi watoe na machupa machupa, waninyweshe vile vichupa viingie ndani, nife kabisa.
Shetani baba.
Na serikali tukufu hilo swala isiingilie. Tarehe 8 waniue kabisa, serikali isiingilie.
Shetani baba.
Ila lingine, ndugu mwandishi wa habari, samahani, nyinyi ndio mmenitoa.
Shetani baba.
Na pia kuna kitu kimoja nataka nikiongee. Hapa kati nilipata tatizo kidogo. Nataka nionyesheni kadi.
Toa shetani.
Kuna kitu nikifanya nikawa nimefungiwa uwanjani.
Ndio.
Nimeitwa na uongozi wa Yanga, ukanisina ukanipa honyo na ukasema tumekufungulia rasmi na umenipa kadi ya wanachama hii hapa halali. Na naambiwa nataka niwaambieni wana Yanga wote Tanzania. Naongea kwa akili yangu.
Ndio.
Kama wewe ni mwana Yanga hauna kadi ya wanachama, wewe ni mzururaji.
Kama wazurulaji wengine.
Kama ni mzururaji, kama una kadi wewe ndo mwanachama. Kwa hiyo wana Yanga wote kateni kadi. Nilipofika pale Yanga nimekunywa uji, nimekunywa supu, nimepewa hela, kuna wakina Mzee Mpili. Kwa hiyo washabiki wa Yanga wote kateni kadi ili uwe mwanachama.
Na haya malalamiko ya marefali kila wakati wanasema marefali wanabeba timu, marefali wanabeba timu kubwa. Kulianza na tetesi wakasema kuwa dabi ya Simba na Yanga watachukua refali kutoka nje ya nchi. Unazungumziaje?
Kwa kifupi,
Unaona hilo jambo liendelee ama tuamini marefali wetu?
unajua Tanzania kila raia anataka awe refa. Refa kasomea na anajua. Alafu refa hawezi kuona maili 2. Hawezi mtu kashika mkono eti aone yeye ni nani, yeye ni TV. Yeye ni nani? Na yeye ni binadamu anakosea. Kwa hiyo marefa hawabebi. Kila timu ina kiwango chake. Simba kwa sasa hivi pale roundabout hana mtu, Ateba bado akikimbia sana ubongo anachanganyikiwa. Kibu Denis mwenyewe yuko kama nani nembo ya Facebook ni bado huku ukuta wenyewe ukuta wa Simba unajifunga. Ukuta huko Yanga, nawaambieni tarehe 8 Simba anapigwa goli 3.
Uwezo wa Yanga. Uwezo wa Yanga sasa hivi ni kudhamini timu zote.
Tunaona sasa hivi Yanga mmeweza kurejea kwenye magoli yenu ya magoli matano matano kila mechi.
GSM kila kona.
Mlikuwa mnaita 5G.
GSM baba.
Je, na hiyo tarehe 8 tutegemee?
GSM unafanya na GSM.
Niongee kiukweli, Simba sio timu ndogo.
Sema GSM wanafanya kazi.
Simba imesajili, Simba inapambana na wachezaji. Siwezi kuongea ukweli. Simba kuipiga 5 sio leo wala kesho, ila 3 zinaingia tarehe 8, 3.
Amieni Burundi.
5 watazuia. 3 kuna la kwanza atajifunga nani huyu?
Na Chasambi.
Nani? Shashambi ataweka la kwanza kwake. La pili analiweka Shamaroni. La tatu bwana harusi hawaachi salama, bwana harusi hawaachi salama, bwana harusi.
Huyo bwana harusi kashachoka, labda usema mnyeto. Bwana harusi hapa hana
Nani? Bwana harusi hawachi salama. Alafu niambieni wana Simba. Wana Simba utani wa jadi ambao ndio una kweli. Kila mtu anamjua Diamond Platnumz. Siku Diamond Platnumz akimuoa Zuchu, mwaka huo huo ndo mtanifunga Yanga.
Huo ni ukweli kabisa.
Shetani, 30,000 huko.
Naam. Naam.
Baada ya sare ya leo, unafikiri tutaanza kushuhudia kilio kwamba GSM anadhamini timu nyingi?
GSM yeye anadhamini timu nyingi, lakini yeye afuatilii timu.
Anataka point, anataka point.
Yeye hiyo ni anadhamini timu.
Lakini tumeanza kushuhudia wale ndugu zenu wote ambao wamedhaminiwa na GSM mnagonga tu 5G na kusonga.
Anataka point. Anataka point, anataka point.
Hivi ndugu mwandishi wa habari, nataka unijibu wewe. Aziz Ki nimemnunua shilingi ngapi? Aucho nimemnunua shilingi ngapi? Kikosi cha Yanga unajua ni shilingi ngapi? Sasa uchukue kikosi cha Yanga ukilinganishe na Kagera.
Hashindwi. Hawezi.
Mimi pale round about unajua Aucho shilingi ngapi namlipa kwa wiki? Aucho analipwa shilingi milioni 30 kwa siku mbili.
Za Kitanzania.
Aziz Ki namlipa shilingi ngapi? Yanga ni mimi nikifunga timu nyingi na ni magoli mengi wanasema oh, si ni nini? Uongo. Kikosi cha Yanga ni kama Barcelona.
Ameweza kumlipa Aziz Ki milioni 30.
Lakini inaonekana baadhi ya timu ni kama ndugu zenu na
Kwa nini ashindwe kuinunua Coastal?
Kaka, subiri niweke sawa.
imeshajenga tabia hiyo. Mfano, baada ya kucheza mechi na Mashujaa mnaenda kucheza mechi na Pamba Jiji ambayo pia inadhaminiwa na GSM.
Narudieni tena. Yaani nakwambia kila timu sasa hivi inajitegemea. Kila timu ikiingia pala hakuna cha GSM wala nani, inapiga mpira kupata matokeo.
Ndio. GSM.
Kwa hiyo kwa kuwa Yanga ni kubwa ina wachezaji. Mchezaji mmoja Maxi wa Yanga sasa na kikosi chote cha Koro.
Shetani, tumeshuhudia mechi ya Mashujaa na Simba ilikuwa ina nguvu kubwa sana, tofauti Mashujaa walivyocheza na nyinyi pale Lake Tanganyika.
Ni kweli Mashujaa amempiga goli 5, lakini nimempigia kwake. Yanga ni kubwa, ndugu mwandishi wa habari, usinitoe mchezoni. Yanga ni kubwa, Yanga baraa. Wanavyoongelea timu za Tanzania kubwa ni Yanga.
Yanga ni kubwa kwa kununua timu GSM.
Okay, wewe ni moja ya shabiki mkubwa sana wa Young Africa na wewe ni moja ya shabiki tajika na wewe ni shabiki nembo wa soka la Tanzania.
Shetani.
Kumekuwa na changamoto baada